Hivi kuna panya gani anayesumbua humu ndani? Oh, asante Mungu, kumbe dada bado upo macho. Nisaidie pedi na karibia kuingia period. Huyu dada anaitwa Kamsi na huyu aliyelala anaitwa Maria. Wakiwa hapa nyakati za usiku, hakuna maelewano kabisa. Mdogo mtu anaomba msaada wa pedi, lakini Maria anamwambia Kamsi akamwombe pedi bosi wake ambaye ni Mr. J. Haitoshi, Kamsi anamwambia ana sura mbili mwishoni mwa ugomvi wao. Je, huyu Kamsi ni nani na kumetokea nini na ilikuwaje? Kamsi ni jini, msukule, kigagula au ni zombi? Hii movie inaitwa What You Don't See. My name is Timothy. Let's go. Movie inaanza, tunamwona Maria jikoni akiandaa chai ya bosi. Muda huo huo alamu inalia, bosi James au Mr. J anaamka na kusali kisha kwenda kupata chai. Baada ya muda, Maria analeta nguo za bosi ambazo kaziandaa ili bosi avae aende kazini. Siku chache baadaye, Maria anaonekana akisifiwa na bosi kwa breakfast tamu ambayo kaiandaa na kuambiwa atakuja kuwa mke mzuri sana. Basi wakafurahi hapo, lakini baadaye wakati Maria anaondoka sebuleni, ghafla akawa anahisi maumivu makali ya tumbo, akajikaza we bosi asijue, akaondoka. Basi bosi alipoondoka kwenda kazini, mlinzi akaonekana kuwa na shida fulani na Maria, lakini Maria inaonekana hampendi mlinzi huyu, anamnunia tu. Basi mlinzi alipopewa fursa ya kuzungumza na Maria akamwambia, nilitaka kujua kama upo salama ama upo sawa. Maria akasema, oh, mimi nipo sawa. Basi wakataniana hapo, Maria akaingia ndani. Huyu mlinzi anaonekana kuvutiwa na Maria ila ni kama anamtenga hivi. Anyway, Maria akiwa ndani anampigia simu mdogo wake na kumsihi asome kwa bidii huku akikataa kufeli, na amemwahidi kumtumia pesa ama atamtumia pesa na kuomba wasaa wa bosi walau apate likizo ili akawatembelee na kuwasalimu wazazi huko kijijini. Baadaye mida ya jioni bosi karudi, wanapata chakula. Maria anaonekana mwenye mawazo sana. Bosi wake analigundua hilo na kuona hayupo sawa. Baada ya kumgusa na kuona joto lake la mwili imepanda sana, akamuuliza, upo sawa Maria? Akasema ndiyo bosi, nipo sawa. Mr. J akajua kuwa Maria anajifanya yupo sawa lakini hayupo sawa. Akampa nafasi ya kupata chakula na kumsihi akapumzike. Bosi alipoondoka, Maria anasema angekuwa ni mtu mwingine kwa hii situation ambayo anaipitia ama shida alionayo angekoma, lakini kwa kuwa bosi ni mzuri, basi mambo yapo sawa. Kesho yake asubuhi, bosi anaamka anaona mezani hakuna chai. Anajiuliza, mbona hamna chai? Ile anaenda kumtafuta Maria, anamkuta anagaragara sebuleni. Akamsaidia pale kumpeleka hospitali, huku Maria akilalama tumbo la nyuma, tumbo la nyuma. Wiki kadhaa baadaye, Maria anarejea na bosi kutoka hospitali, na mara walipoingia ndani, bosi anamwambia Maria awe huru, asijali kwa sasa, apate muda wa kupumzika sana ili apone, kwa kuwa alifanyiwa upasuaji kwa tumbo. Licha ya kuwa alimfokea kwa nini hapendi kumshirikisha mambo yake mpaka anapitia kuumwa sana, hivyo akaambiwa awe makini na amjuze bosi punde tu kukitokea jambo lolote lenye utata. Sasa Maria akauliza, vipi kuhusu kupika bosi, unaweza? Na kazi za ndani nani atafanya? Mr. J akamwambia usijali, nitatafuta mfanyakazi wa muda atakayekusaidia kipindi unaumwa mpaka upone. Hilo jambo halikuwa sawa kwa upande wa Maria, japo hakuonesha reaction, ila hapo mbele utajua tu maana yake. Tunakuja kumwona bosi anampelekea chai Maria chumbani na kumkisi tumboni. Maria anaamka na wanataniana kuhusu mtoto ajaye, kisha anampatia breakfast. Ghafla Maria anastuka, kumbe ilikuwa ni ndoto bana. Na kibaya zaidi anaona bosi anakuja na breakfast kama alivyoota ndotoni. Sasa ule mstuko, bosi akamuuliza, hivi Maria, upo sawa kweli? Akasema ndiyo. Basi akampatia breakfast, bosi akawahi kazini. Baadaye kidogo simu ya Maria inaita na anaipiga ni rafiki yake. Anaitwa nani? Anaitwa Kamsi. Then anampatia taarifa kwamba nyumbani kuna msiba, baba yake amefariki. Basi Maria anampatia pole Kamsi na kumwahidi kwamba ataongea na bosi aje mjini amsaidie kazi, maana yeye yu mgonjwa. Na hii ilikuja mara baada ya Kamsi kueleza masaibu kadhaa anayoyapitia kutoka kwa mama yake wa kambo. Basi baadaye bosi akiwa kapumzika sebuleni, Maria anakuja kumwomba kibali cha Kamsi kuja hapo na kufanya kazi katika kipindi ambacho Maria anaumwa. Bosi anamwambia hakuna shida, mwambie aje, cha msingi awe na tabia nzuri. Jioni Kamsi anawasili, wanapokeana kwa shangwe, lakini bahati mbaya Kamsi anamgusa Maria kwenye kidonda na analalamika sana, kwani umesahau kwamba nilikwambia naumwa? Basi Kamsi akamwomba samani hapo na kumtakia maneno mazuri, hasa baada ya kudhani nyumba hiyo ni nyumba ya Maria, kumbe ni nyumba ya bosi wake. Wakaingia chumbani kuoneshana sehemu ya kuweka mabegi, kisha akamtambulisha mazingira, maana kuhusu taarifa za bosi James ameshamjuza, hana noma na ni mwerevu, hana shaka. Baadaye bosi anarudi kutoka kazini, anawaona Maria na Kamsi na kuwasalimu, kisha kumpokea Kamsi na kuhitaji apate msosi. Siku kadhaa baadaye, Maria anaonekana kupakia nguo zake kwa begi na Kamsi anamuuliza, mbona unaweka nguo zako, unaondoka kwenda wapi? Maria anasema nimeomba ruhusa nikawasalimu wazazi kijijini. Basi baada ya Kamsi kujuzwa hivyo, akamsaidia kupanga nguo tayari kwa safari, huku akimsihi kama kutakuwa na tatizo lolote kuhusu bosi James basi asikose kumwambia. Basi Maria mara baada ya kuondoka tunamwona Kamsi akiwa anafanya usafi chumbani kwa bosi James. Akiwa hapa anakiona kitabu na kusema, siku moja nitakuja kumiliki nyumba kubwa kama hii, library kubwa na vitabu. As inaonekana Kamsi anapenda kusoma sana. Ghafla anaingia mlinzi na kumstua sana Kamsi. Kamsi analalamika, we vipi bana, umenistua sana yani. Basi baadaye, baada ya mlinzi kuzungumza na Kamsi, anagundua kwamba Kamsi ni binti mwenye akili mno kichwani na anaamua kumpatia jina la Walking Dictionary, yani Kamsi inayotembea. So kilichomleta mlinzi humu ndani ni mizigo fulani ya bosi, akampatia Kamsi aiweki, kisha mlinzi akaondoka. Muda kidogo bosi anawasili na tai mbili, akamwomba Kamsi amwambie kwa outfit yake avae na tai gani. Basi akamwambia vaa na tai ya blue utawaka sana. Siku kadhaa baadaye Kamsi akiwa na pasi nguo, bahati mbaya akachoma nguo ya bosi, na muda huo bosi anaingia. Kamsi akasema kwisha mimi. Bosi akamuuliza Kamsi, kuna nini ama kuna shida gani? Kamsi akaomba samahani akisema nimechoma nguo yako bosi, nisamehe sana. Then akamwangalia akamwambia kulingana outfit yako nimeipenda sana. Na je, unavaa saizi namba ngapi nguo zako? Kamsi akastuka na kuuliza kwa mshangao mzito, saizi ya nguo zangu? Navaa saizi namba 8. Bosi alipoondoka Kamsi akawaza ina maana bosi anataka kunipeleka jela tayari, kaona nafaa kuvaa nguo za wafungwa. Jioni bosi anarudi, Kamsi anaenda kupokea mizigo kwa gari, anapata wasaa kuzungumza na mlinzi kwa mara ya pili, na huku akiendelea kumuita jina lake la Walking Dictionary, na Kamsi anamkataza kumuita jina hilo. Huyu mlinzi inaonekana kuna baadhi ya maneno ambayo yanamshinda kutamka, hivyo alipogundua Kamsi yupo vyema na hana ubaguzi, akawa anataka walau wajifunze mengi kutoka kwake. Ila Kamsi akamwambia unao wasaa mwingi ama wasaa mkubwa wa kujifunza zaidi ya umri wako ambayo unajifikiria, na kwa umri ulionao unaruhusu jifunze zaidi. Kisha akaondoka akaenda ndani. Alipofika ndani anamkabidhi bosi mizigo yake, anasema hiyo mizigo ni yako, nimekununulia nguo kadhaa, kavae upendeze. Basi Kamsi anamshukuru sana bosi wake, anashangilia hapo, anaondoka. Baadaye Kamsi akiwa chumbani akawa anaongea na Maria kwa simu na kumueleza namna mambo yalivyo kwa sasa, hasa tukio la kuchoma nguo ya bosi, lakini alipomwomba msamaha akasamehewa, kwani alifikiri ataenda jela kwa kuchoma nguo ya bosi. Haitoshi, amemletea zawadi za nguo mpya. Maria akamwambia unaona sasa, hayo ni matokeo ya kufanya kazi vyema. Basi Kamsi akamjulia hali Maria na kuzitazama nguo zake. Baadaye kidogo akiwa hapa kwa sebule anasoma kitabu amenogewa, bosi wake anaingia na kusema naona sio peke yangu ambaye ninapenda kusoma kitabu hiko. Papo hapo Kamsi akastuka sana na kusema samahani bosi, sijasikia ukiingia ndani, kwa maana alitakiwa akampokee. Bosi akamwambia usiwaze Kamsi. Kamsi akadakia kwamba huwa nasoma kitabu hiki mara baada ya kumaliza kazi zote za ndani. Mr. J akasema mimi nimekisoma na nipo ukurasa wa mwisho. Kamsi naye akasema na mimi nipo ukurasa wa mwisho. Bosi akashangaa sana, but akamwambia nitanunua kitabu kingine nikuletee. Kamsi akakusanya mizigo na kitabu chake akakibeba, huyo akaondoka. Wakiwa wanapata chakula cha mchana, bosi anamwambia Kamsi ni binti mzuri mwenye akili sana na anamwomba wapate chakula kwa pamoja huku akipiga stori za hapa na pale. Muda huo wa msosi, Kamsi anampatia hadithi ya maisha yake punde baada ya kupotelewa na mama yake na masomo yake akazima akiwa mwaka wa pili, na ana mpango siku aje kujiendeleza kimasomo. Kwanza bosi akampatia pole na kumpongeza kwa mtazamo wake. Siku nyingine asubuhi bosi anakunywa chai, anaona kama chai haina ladha fulani hivi, yani ile ladha ambayo ameizoea kila siku haioni. Baada ya Kamsi kuligundua hilo, anamwambia bosi kwamba nimepunguza kiwango cha sukari na kuweka kijiko kimoja tu. Bosi anaonekana kupoteza amani, anamuuliza kwa nini umefanya hivyo? Kamsi anamwambia ni kwa usalama wa afya yako, lakini Mr. J anamwambia ulipaswa kuniambia hapo kabla. Basi Kamsi akaomba msamaha pale. Bosi akamwelewa na kumwambia hata kama umepunguza kiwango cha sukari, lakini bado ni ya moto, inanoga na ni nzuri sana. Mida fulani hivi ya jioni, bosi akiwa anapumzika, Kamsi anampelekea kinywaji na kumwona hayupo sawa. Akamuuliza bosi, kuna shida gani? Bosi akawa hataki kumwambia, lakini baadaye akaketi naye kitako na kumweleza jambo. Je, ni jambo gani? Mbona kama ni siri? Anyway, hapo mbele utalifahamu tu. Siku kadhaa mbele, Maria anaonekana kurejea kutoka kijijini na anapokelewa rasmi kwa shangwe za hapa na pale, ila bahati mbaya Kamsi anamtonesha kidonda chake kwa mara nyingine tena. Kamsi anampatia pole na kumuuliza, mbona hujatoa taarifa kuwa unakuja, walau nikupikie chakula ili ukifika upate chakula. Dada yangu Maria, kuna nini? Basi Maria akasema, ah, nimechoka kukaa kijijini, nilikuwa ni mtu wa kulala na kuamka tu, nikaona ngoja nirudi kazini ili walau nifanye mazoezi ya hapa na pale. Basi wakapiga stori kadhaa hapo, wakaenda ndani. Bosi akiwa anapanga vitu vyake kwenye kabati, Kamsi anakuja na kuomba azungumze na bosi, kisha anamwambia kuna jambo nataka nikwambie bosi wangu. Basi bosi akamruhusu zungumza. Kamsi akamwomba msaada wa kuongezewa muda wa kukaa pale nyumbani mpaka pale atakapopata kazi ili apate pesa ya kuweza kutafuta shule ili aweze kuendeleza masomo yake. Kwa kuwa Maria mwenye kibarua karudi, hivyo hana budi kuweza kuondoka. Mr. J akamwambia sawa, nitakupatia jibu kulingana na maombi yako na kwa kupatia nafasi nyingine ya kuweza kuishi hapa nyumbani. Siku kadhaa baadaye tunamwona Kamsi na Maria wakiwa barabarani, ni kama wanafanya mazoezi fulani ili mgonjwa akae sawa. Sasa Kamsi akawa anatembea haraka design kama anawahi jambo fulani hivi nyumbani. Maria akamwambia Kamsi, mbona unatembea haraka unaniacha? Kamsi akamwambia nawahi kwenda kusoma kitabu changu ambacho Sir J alinipatia. Maria akashangaa, yani unathamini kitabu zaidi ya mimi ambaye naumwa? Na huyo Sir J ni nani? Kamsi akamwambia Sir J ni Mr. J au Boss James. Maria akabaki na mshangao, yani kwa muda mfupi Boss James unamwita Sir J? Imekuwaje hii? Maria kaondoka na kumwambia tutaonana nyumbani, mimi nawahi kuonana na Sir J, alinipatia appointment. Maria akabaki na mshangao, ha, hii ipoje? Baadaye Maria akiwa chumbani amelala, Kamsi anaingia na kumpatia ice cream na kumwambia Sir J aliniita mahali akanipa ice cream yangu na yako pia. Maria akamwambia Kamsi, Sir J amekuwa akikununulia vitu vingi siku hizi. Kamsi akamuuliza unamaanisha nini? Maria akasema hamna, mimi sili ice cream. Basi Kamsi akala ice cream yake. Mida ya msosi, Mr. J na Kamsi wanapiga story kuhusu hadithi za kwenye kitabu ama kwenye vitabu ambavyo huwa anasoma. Maria anawachora tu na kuonekana hana furaha kwa jinsi ambavyo wanacheka, huku akijifanya sometimes yupo sawa hivi. Baadaye akiwa jikoni anasema hili jambo halipo sawa. Huu karibu wa bosi na Kamsi kuna kitu hapa, na huu ndio muda rasmi wa kumkazia Kamsi. Dalili za wazi zinaonyesha Maria anapata wivu kuona Kamsi anacheka na bosi akihisi ni wapenzi ama Kamsi anamtaka bosi hivi. Na muda huo Maria anamtamani bosi, so visa ni vingi sana. Usiku Maria akiwa amelala, Kamsi anaingia na kumwambia Mr. J ni mtu mzuri sana, anakubali kwa kila ninachokiongea. Maria akakurupuka usingizini, anamwambia Kamsi, ni kipi unaongelea kuhusu Sir J? Kwa nini usiniache nilale nipumzike? Najua kuwa nyinyi ni viongozi wa watu, ndio maana pale sebuleni ulisema sijui kusoma na wala sitaweza kusoma vitabu. Kamsi akamwambia sikumaanisha hivyo Maria. Maria akawa anafoka tu, haelewi, yeye ni kufoka tu agi balala. Mchana Maria akiwa jikoni anakatakata mboga na kuja Kamsi na kumwomba msaidie. Maria anakataa, na kwa bahati mbaya akamkanyaga Maria mguu, moto ukawaka. Maria akamfokea sana Kamsi. Kamsi akamwomba msamaha, lakini wapi, Maria anafoka tu. Muda huo bosi anaingia na kumwita Kamsi, anampa fomu zinazomjuza kuwa anaweza kujiendeleza kimasomo, kwani Mr. J kamtafutia kituo ama nafasi ya kufanya mtihani. Kamsi akashukuru sana. Sasa wakiwa wanapeana hizo update, Maria akawa anawaona kwa kioo anaumia sana. Akatoka ameshika mikono kichwani, mwendo wa mateka anaelekea chumbani. Kamsi akaja akamwambia namna ambavyo Mr. J amemtafutia nafasi ya kusoma pamoja na kumuongezea muda wa kukaa nyumbani hapo. Maria akampandia juu akidai kwamba kwa nini hakumwambia Maria jambo hilo ili akamwambie bosi hayo yote kwa kuwa yeye ndiye aliyemleta hapo nyumbani. Hizo zote ni fitna. Kamsi akabaki anashangaa, hana amani. Usiku wakati bosi anajisomea kitabu, akamwita Maria na kumweleza jambo, akiomba alipokee kwa furaha sana, akimwambia hivi karibuni natarajia kupata mwenza, nimuoe awe mke wangu. Pale pale Maria akapoteza tabasamu. Mawazo yakampaa sana. Akawaza kwamba bosi kasema anapata mwenza na anataka kumuoa nani, na huyo ambaye anataka kumuoa amesema atamtambulisha hivi karibuni. Maria akasema kwisha mimi, Kamsi anaenda kuolewa na Mr. J. Nyakati za kiza kinene ndipo tunamwona Kamsi akitafuta kitu. Maria anasikika akisema kuna panya gani ambaye analeta vurugu humu ndani? Kamsi akasema afadhali dada, kumbe upo macho, naomba nisaidie pedi, naona kuingia period. Maria akamwambia pedi, nenda akamwambia Mr. J. Kamsi akashangaa, inakuwaje nikamwambia Mr. J? Kamsi akamwambia unawezaje kuniambia hivyo Maria? Maria akajibu, muone kwanza una sura mbili. He, nina sura mbili. Una sura mbili. Basi Kamsi akaamua isiwe kesi, akaondoka. Siku zinasonga, hakuna ambaye anamchekea mwenzake as if kuna mmoja ameshika panga na mwingine ameshika kisu. Mlinzi anashangaa, hawa vipi? Ni kama wamekosana hivi. Mbona hapo awali nilikuwa nikisikia kelele zao wakicheka na kula maisha? Anyway, mlinzi akaepa. Siku ya happy birthday ya Maria ikafika, wakamwandalia na kumwish huku akiwa bado na kisirani na Kamsi. Bosi akatoa ofa ya kumtoa out Maria kwa gharama zake, Na Maria akagoma. Bosi akasema nisemacho mimi ni amri na ni sheria. Maria akasema mimi sitoki humu ndani, nabaki kama mwali. Basi muda kidogo baadaye Kamsi anaenda kumpa taarifa Maria kuwa bosi kasema twende shopping akatununulie nguo. Maria akakataa tena. Kamsi alipoondoka Maria akasema kaanza na kumpea nguo kwisha mimi. Huku shopping kikawaka bana, nguo zikanunuliwa sana, viatu, pochi za kutosha. Na waliporejea home, bosi na Kamsi wakiwa wanapongezana, Maria anawasikiliza, anaona da, ndio inakuja na mimi hapa nipo empty, sijui nitaolewa na nani hasa. Siku kadhaa mbele, bosi anajiandaa atoke kwenda kazini, Maria na Kamsi wanagombania kupokea mkoba wa ofisi. Na Maria ndiye aliyefanikiwa kupata mkoba huo, kisha akamsindikiza bosi kwa gari. Bosi anamuuliza tena, Maria, upo sawa? Maria anasema ndiyo, nipo sawa. Anamwambia mbona kama haupo sawa Maria? Maria anakataa. Basi bosi huyo kazini. Huku ndani ukabakia ugomvi tu. Kamsi anasema hivi, hii hali ya kununiana kama tupo tunakaanga sumu si shwari. Sasa kipindi Maria yupo anachukua nguo za bosi kwa kabati ili akazifue, si katika kupekua akaona pete. Hapo hapo akamfuata Kamsi. Akamwambia unaona sasa nimejua kila kitu. Sasa Kamsi anasema unajua Maria anayemjua mimi siye huyu ambaye namuona hapa. Na Maria akasema Kamsi ninayemfahamu mimi sio yule ambaye nilimtoa kijijini na akaja hapa. Maria akapasua mwamba akasema hivi Kamsi, unataka kumuoa Mr. J? Maana kila nikikuona naona dalili za wewe na yeye kuwa wanandoa. Haitoshi, unataka mimi nije kufanya kazi za ndani na wewe ukiwa boss lady wangu? Ha, wapi? Kamsi akabaki anashangaa tu, huyu mwanamke ana vijini au kuna kitu gani? Mpasukano ukawa mkali. Maria akamwaga umeme akamwambia Kamsi, ukijisikia beba ambavyo ni vyako usepe. Kamsi akakusanya nguo akaondoka, ingawa asubuhi bosi alimwachia ujumbe Kamsi asome hivi karibuni anaenda kupiga pepa. So ndoto za masomo za Kamsi zimekatishwa na Maria. Kamsi anafukuzwa nyumbani. Jioni bosi anarudi anamuita Kamsi, kupo kimya. Kamsi kaondoka ameenda kuolewa na mwanaume mwingine huko kijijini. Lengo la Maria ni kumuumiza Mr. J na kuona reaction yake. Mr. J akakataa kula chakula. Maria akasema unaona sasa walikuwa na date hawa. Mr. J akiwa chumbani akapiga simu kwa Kamsi, simu haipokelewi. Usiku Maria anampelekea walau kahawa Mr. J anakataa. Anabaki kumwaza Kamsi, au kweli huyu bosi anampenda Kamsi? Hizi dalili hapana kwa kweli. Anyway, hapo mbele tutajua. Wiki kadhaa baadaye bosi anarudi, ana furaha, anaimba wimbo mtamu. Maria anauliza, bosi, mbona kama umefurahi sana? Bosi anamwambia yes, mchumba wangu finally amesema yes. Mr. J akamuonesha Maria picha hizo, kwa maana picha za mpenzi wake. Maria akapoteza amani yake mara moja. Alipofika chumbani, Maria mikono juu kama mwendo wa mateke tena kwa mara nyingine, anajutia kuwa kumbe mchumba wa J sio Kamsi, ni mwingine kabisa. Maria akapiga simu kadhaa kwa Kamsi, Kamsi apokei simu muda huo, Kamsi simu kafunga. Sasa baadaye tunakuja kuona Kamsi yupo road, anaenda pahala na amependeza sana, na huku ameshika bahasha ile yenye maombi ya kurejea masomoni. Huku home, Maria kila akikumbuka maneno yale ya mwanzo ambayo kwa mara ya kwanza alionana na Kamsi punde baada ya Kamsi kutoka kijijini na kurejea mjini, machozi yanamtoka tu. Sasa wakati bosi anajiandaa kwenda kazini, akamkuta Maria analia, akamuuliza nini shida? Anasema vitunguu vimeniingia kwenye macho. Bosi akambembeleza pale we, kisha Maria akafunguka yote aliyokuwa anayafanya mpaka anamfukuza Kamsi. Bosi akamwakia sana, akamuuliza sasa Kamsi yupo wapi? Maria anasema sijui, maana nimewapigia wana kijiji wanasema hawajamuona kijijini tokea aje mjini. Basi Mr. J akasema kesho nitawasili kituo cha mitihani kujua je Kamsi alifika hapo kuripoti au vipi, na akamsamea Maria kwa ambayo yametokea, kisha akamuomba anyamaze. Siku moja Maria akiwa anaenda kwa restaurant fulani ya vinywaji na supu, akashangaa kuona Kamsi ndiye mhudumu. Maria akaomba muda wazungumze na wakaombana misamaha hapa na pale, pamoja na kumweleza mengi kuhusu madhamirio yake kwa kipindi hicho. Na ndipo Kamsi akamwambia kama hujui, ile shopping ilikuwa ni kwa ajili ya kununua nguo zangu za shule, haikuwa kama hivyo ambavyo ulifikiri. Maria akasema mimi nilijua mnadate na Sir James. Kamsi akashangaa, ha, agibalala Maria, ama ulikuwa unampenda bosi? Maria akasema eh. Kamsi akashangaa akamwambia ungeniambia mimi ningekupatia feedback. Basi wakaombana misamaha pale, wakafunga ukurasa wa visirani na kufungua ukurasa wa amani, wakapeana namba ya simu, maana Kamsi anasema ile simu ya mwanzo iliweza kupotea ama aliipoteza. Na kuhusu Sajei kufika kituo cha mitihani, anasema maybe huenda alikuja ila nilihama kozi, hivyo ingekuwa ni ngumu kutambua kama nasoma hapo. Baadaye Maria anarudi nyumbani, anampa taarifa bosi kuwa nimemwona Kamsi kwenye restaurant ya supu pale, tumeombana misamaha na amenijuza kuwa anasoma chuo ila alibadili kozi, Ndio maana ilikuwa ni ngumu hata wewe kupata taarifa zake. Siku zikasonga, Maria na Kamsi wakapatana kwa sebule wakiwa na bosi, wakazungumza mazungumzo mengi sana. Bosi akamkaribisha Kamsi walau aje aendelee kukaa hapo, na kama kukatokea kitu ambacho kinahitaji pesa basi bosi atagharamia. Lakini Kamsi akakataa, akasema pale ninapofanyia kazi ni karibu na mahali ambapo nasoma, kwa hiyo ni rahisi kufanyia kazi, kurudi nyumbani pamoja na kusoma, na hata hivyo naepusha gharama za pesa, hivyo wala msiwaze. Basi Mr. J akatoka na kuacha anapiga stori za hapa na pale. Kamsi akamuuliza, je, umemwona mchumba wa bosi? Akasema ndio, kwa picha nimemwona ila sio live. Akasema kwa namna bosi alivyo, chombo kikali sana. Kamsi alisema. Maria akasema mabosi kama hawa hupata wake wabaya, ila ni kama inaonekana Maria na wivu na bosi. Basi wakataniana pale, ni full vicheko tu. Siku zikasogea, Mr. J akamwambia Maria kutakuwa na ugeni na anayekuja ni mchumba wangu, hivyo andaa mazingira kidogo. Basi bana, saa ngapi Maria asiwe anaenda kwa Kamsi kupiga story na kupeana umbea wa hapa na pale, ila katika mazungumzo yao Kamsi akamuuliza, je, na wewe Maria mpango wako upoje? Utaendelea kuishi pale kwa kama mfanyakazi ingawa bosi kaoa na uliyempenda kampenda mwingine? Maria akasema nina plani za kuchukua mshahara wangu na kumwomba bosi walao nipatie kamtaji kidogo, nitafute kioski niwe nauza au ninaweza kutafuta mahali pa kushona nguo nikawa nafanya kazi huku. Basi Kamsi akamsifia kwa kuwa na maamuzi mazuri. Siku ya Mr. J kumtambulisha mchumba wake kwa Maria na Kamsi ikafika, wakatambulishana hapo. Basi maisha mapya ya Mr. J na mkewe yakaanza, huku Kamsi na Maria wakiagana kwa heri ya kuonana. Hapo ndipo unakuwa mwisho wa movie yetu na Kusukana Ubongo. Karibu Kibox Media, I'm Timothy. Chao.